Niwaombe Waislamu wote tuendelee kushirikiana katika hili, tuendelee kushikamana katika njia hii ya Mwenyezi Mungu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo wakati akikagua na kushiriki katika harakati za ujenzi wa msikiti wa Ijtimai Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Hemed amewakumbusha waumini kuendelea kujitolea katika kukamilisha harakati za ujenzi wa msikiti huo unaojengwa katika eneo la Kidoti ili uweze kutoa tija kwa Waislamu nchini na duniani kwa ujumla.
Niendelee kuwaomba Waislamu wote popote walipo duniani, tuendelee tu kutoa ushirikiano. Bado msikiti wetu, maeneo yetu haya yanahitaji mambo mbalimbali. Kwa hiyo yoyote ambaye ana uwezo, inshallah asichoke kuja kujitolea. Hata kile kidogo alichonacho kitapokelewa, na si kidogo hicho. Ukitoa kidogo hapa, Mwenyezi Mungu atakulipa kikubwa zaidi, na hii ndio ahadi yake.
Amesema kukamilika kwa ujenzi wa msikiti huo pamoja na vituo vya kutolea taaluma kutaisaidia serikali kwa kiasi kikubwa kurekebisha tabia za watu kwa kuachana na vitendo viovu, akitolea mfano vitendo vya uzalishaji na matumizi mabaya ya dawa za kulevya.
Uwepo wa msikiti huu na uwepo wa eneo hili kutasaidia sana, kuisaidia sana serikali yetu katika kuendeleza maadili mema tunayoyatarajia.
Makamu wa pili wa Rais ametumia fursa hiyo kuwapongeza waumini kwa kujitolea kwao katika kufanikisha ujenzi huo, wakiwemo akina mama, ambapo wamefikia takriban 70% katika maendeleo ya ujenzi huo.
Alhamdulillah, kina mama naendelea kujitolea, na nimeambiwa hapa 70% kazi hii inafanywa na kina mama. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Wakati akiendelea kukagua maendeleo ya ujenzi huo, ameelezea kuridhishwa kwake na amejitolea kuchangia jumla ya mifuko 300 ya saruji ili kumalizia zoezi la utiaji wa floor kwa eneo lililosalia, pamoja na kuchangia polo 50 za mchele kwa ajili ya chakula katika Ijtimai inayotarajiwa kuanza Ijumaa ya wiki hii. Naye katibu wa Jumuiya Fi Sabilillahi Markaz Sheikh Mwalimu Hafiz Jabu amemweleza makamu wa pili wa rais kuwa kazi ya ujenzi inaendelea vizuri, ambapo Jumuiya Fi Sabilillahi Markaz inakusudia kujenga maktaba kubwa katika msikiti huo katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa ajili ya kuweka vitabu vya dini ya Kiislamu ili kuwawezesha waumini kupata vitabu vya rejea. Ijtimai ya kimataifa ya mwaka huu inatarajiwa kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi na kufungwa na Mufti Mkuu wa Tanzania Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Nikiripoti kutoka Kidoti, Kasimu Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.